Karibu sana mtazamaji wa Manyuz TV kuendelea kupata zile dondoo za kimichezo kutokea hapa, na hii leo ni katika kutazama michezo ya Ligi Kuu NBC Tanzania Bara katika kuhitimisha msimu huu wa mwaka 2025-26, michuano hii mikubwa nchini Tanzania katika raundi ya pili. Hii leo inachezwa michezo nane ambayo yote inachezwa muda mmoja katika viwanja mbalimbali nchini Tanzania katika kuhitimisha Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. E bwana, tumeshuhudia dakika 45 za michezo ambayo imepigwa hii leo, michezo nane ambayo imekuwa ikitimua vumbi katika viwanja mbalimbali ambavyo nilikuletea katika video iliyopita, viwanja hivyo ambavyo vinacheza michezo ya hii leo. Kwenye upande wa timu hizo ambazo zimeweza kupata matokeo katika michezo ambayo imepigwa hii leo ni pamoja na klabu ya soka ya Young African Sports Club. E bwana, tuangalie sasa timu hizo ambazo zimecheza hii leo katika dakika 45 zimetokaje? JKT Tanzania versus Young African Sports Club. Young African Sports Club imeweza kupata ushindi wa goli 1-0 katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Simba Sports Club versus KMC FC wametoka bila bila. Coastal Union ya Tanga versus Pamba Jiji FC katika kipindi cha kwanza wametoka 1-0. Coastal Union kuondoka na ushindi katika kipindi cha kwanza. Fountain Gate FC versus Singida Black Stars wametoka sare ya magoli 2-2. Dakika 45 za kipindi cha kwanza kupitia Mbeya City FC pamoja na TRA United wametoka sare ya bila bila. Mashujaa FC versus Tanzania Prisons wametoka sare ya bila bila. Azam Football Club versus Dodoma Jiji FC wametoka sare ya bila bila. Namungo FC versus Mtibwa Sugar wametoka sare ya goli 1-1. E bwana, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetimilishwa hivyo, timu zote zikiwa zimekwenda katika vyumba kuzitafuta dakika 45 za kipindi cha pili kuangalia je, nani ataondoka na ushindi katika michezo ya hii leo, huku timu mbili tu ambazo zimeweza kufanikiwa kuondoka na ushindi katika kipindi cha kwanza ambayo ni Young African Sports Club pamoja na Coastal Union ya Tanga ikiondoka na goli moja. Hii ni Manyuz TV, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na pia endelea kuview kila video inayotoka hapa ili kufahamu kinachojiri na kinachoendelea katika mambo ya michezo, tech, burudani pamoja na masuala ya kijamii ili usipitwe na kila content ambazo zinahusu masuala hayo. Na tuangalie matokeo baada ya mchezo hii kumalizika.